Kichwa cha somo la leo, madhara ya kumkataa aliyeletwa kwako. Au unaweza ukajiandikia wewe ukasema madhara ya kumkataa aliyeletwa kwangu. Haleluya. Tunaona Mungu ni roho na yeye huwatumia watu kwa ajili ya kufanya operation zake hapa duniani. Na hao watu aliwaita watumishi wake. Mungu ni roho, huwatumia watu wake katika kutimiza operation zake hapa duniani. Na hao watu huitwa watumishi wa Mungu. Katika huduma mbalimbali, anaweza akawa ni nabii, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ama ni mtume. Katika zile huduma zote tano, wale ni watumishi wa Mungu. Mungu ni roho, huwa anawatuma wale kuja kulitimiza kusudi lake kwa watu. Na anapotuma watu wake, huwa anajiwakilisha yeye ndani ya watu wake. Na watu wake lazima wajue ya kwamba Mungu ana watumishi. Watu wake lazima na wao wajue ya kwamba Mungu ana watumishi. Na wanapowapokea wale watumishi, wanalipokea kusudi la Mungu kwa watu wake. Unapompokea mtumishi, unalipokea na lile kusudi la Mungu kwako, ambalo Mungu analipitisha kwa wale watumishi wake. Na ndio maana Paulo anasisitiza kwa habari ya mtazamo wa Wakorinto juu yake, kwamba waone ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Huo ni mtazamo ambao Mungu anautaka tuwe nao, ambao aliwataka pia Wakorinto wawe nao, ya kwamba wanapowatazama kina Paulo wawaone ya kwamba ni watumishi wa Mungu na ni mawakili sahihi wa siri za ufalme. Kwa hiyo unapokuwa na mtazamo mzuri juu ya Mungu, utakuwa na mtazamo mzuri juu ya watumishi ambao Mungu amewatuma. Na ipo siri kubwa, utakapowapokea watumishi wa Mungu, umempokea Mungu mwenyewe. Na ni shida kubwa kumtenga Mungu na watumishi wake. Hatujasema watumishi wa Mungu ni Mungu, hapana, lakini kumtenga Mungu na watumishi wake. Lazima watu wajue ya kwamba watumishi wa Mungu wana mahusiano na siri za Mungu kwa ajili ya watu wake. Watumishi wa Mungu wana mahusiano ya karibu sana na siri za Mungu kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu kabla hajafanya jambo lolote huwapa siri, huwafunulia siri watumishi wake na manabii wake, huwafunulia siri. Kwa hiyo lazima kanisa lijue mahusiano yaliyopo kati ya mtumishi wa Mungu na ujumbe ama na kusudi la Mungu lililoachiliwa kuwafikia watu wake. Haleluya. Kwa lipo kusudi la Mungu ambalo lazima talipitisha kwa watumishi wake.
Na hawa watumishi wake huwa wamebeba ile nguvu ya lile kusudi la Mungu. Wamebeba nguvu ya lile kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tukisoma maandiko tunaona Yesu aliwatuma watumishi wake ambaye ndio mitume. Kuna maelekezo aliwapa ambayo ni siri kubwa sana. Aliwapa wanapoenda kutumika. Wanapoenda kutumika kuna siri aliwapa. Ni maelekezo, lakini kwetu sisi ni siri. Aliwaambia hivi kusoma katika kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 9, nitaanza ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Alafu nitasoma na Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ukianza ile Luka sura ya 9, nianze ule mstari wa kwanza, naweza kusoma.
Luka sura ya 9 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma
Kwanza alianza kuwaita wale tenashara, akawapa nguvu. Angalia, nataka twende vizuri sana kwenye hii story. Alafu baada ya hapo tuje tuielewe kusudi la Mungu. Anasema hivi, akawaita wale tenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Akawatuma wautangaza ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Akawatuma wakautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa.
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yeyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguu mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakahubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Lakini aliwaambia kwamba mtakapoenda mkikaribishwa ponyeni wagonjwa. Mkikaribishwa. Tunaangalia mahusiano hapo na madhara ya kumkataa aliyetumwa kwako. Tunaona maelekezo yanasema hivi, usiponye mpaka ukaribishwe. Kwa lugha nyingine, usiachilie huduma niliyoiweka kwako mpaka upate ushirikiano ama upate mahusiano na yule ambaye unaenda kumponya ama kumhudumia. Kwamba hata kama kuna nguvu za Mungu, Mungu ameziachilia kwa mtumishi. Maandiko yanasema hivi, Yesu alivyowatuma wale tenashara, aliwaambia ukifika, kabla ya kuachilia, aliwapa uwezo na mamlaka. Ama kabla hujaachilia chochote kutokana na uhitaji wa yule mtu, tafuta mahusiano mpaka yeye akupokee ndio uachilie. Akikukataa usiachilie. Kwa haijalishi mtumishi ana nguvu za Mungu kiasi gani, lazima wewe umpokee, umkaribishe. Ukimkataa, huo uponyaji haukuhusu hata kama unaumwa. Ndio hapo tujifunze kwa wale mashemasi wangu na viongozi wengine wa kiroho. Usiwavamie vamie tu watu huko njiani na kuanza kuwashika mikono kisa unajua huyu nikimwombea atapona, unaanza baba katika lazima kwanza utafute mahusiano, akupokee kwanza kwenye moyo. Alafu akikupokea kwenye moyo asikukatae, kwa sababu akikukataa wewe ukaweka mikono haponi. Na ndio maana Yesu alipokuwa akipita akawa anauliza pia, unaamini? Akasema naamini.
Nini maana yake? Imani ni kitendo cha kumwamini yule anayekuhudumia. Haikuwa imani juu ya kitu kingine. Unaamini kwamba naweza nikafanya kitu cha uponyaji kwa ajili yako, akasema naamini. Akasema pokea sawa sawa na ulichokiamini. Mahusiano kati ya aliyetumwa na wewe kupokea muujiza. Yapo mahusiano.
Amen.
Ukifungua tena katika kitabu cha Luka hiyo hiyo sura ya 10. Kwa sababu Yesu alikuwa na mitume wengi. Alivyowachagua wale tenashara, aliwaacha wengi sana ambao nao walikuwa wako moto. Lakini akachagua 12 tu. Hawakuwa wale tu, walikuwa wengi. Alichagua 12 kwanza. Tukisoma ile Luka sura ya 10 tukianza ule mstari wa kwanza, utaona wengine 70 wamechaguliwa, wametumwa na wao. Akasemaje?
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Aliwatuma tena 70 wengine, akawagawa wawili wawili. Akaambia wewe utaenda Gomvu, wewe utaenda Cheka, wewe utaenda mjini, wewe utaenda Mbagala, wewe utaenda Morogoro. Akawagawa wale 70 wawili wawili, akawatuma mahali ambako alikuwa na ratiba yeye kwenda. Halafu akawapa maelekezo gani?
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana wa kondoo kati ya mbwa mwitu.
Anawatuma kama wana wa kondoo katikati ya mbwa mwitu. Nitaka kueleza baadaye maana yake.
Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu.
Na nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza amani iwepo. Yaani anasema hivi, mkifika kwenye nyumba fulani, mkifika tafuteni mahusiano kabla ya kuanza kuponya. Angalia, hayo ni maelekezo anawafundisha mitume wake. Ambia mkifika kwenye hiyo nyumba, msianze tu kuwakumbatia watu. Tafuta mahusiano kwanza, tangaza amani. I see, una amani mimi nije nikuhudumie? Unayo amani mimi nije nikuponye? Unayo amani niachilie neno? Unajua watu kwa kutokuwa na maarifa wanakoseaga sana. Unakuta anafika sehemu anamlazimisha mtu, yani analazimisha. Mambo ya rohoni sio kulazimisha. Mtu anakuambia bwana mimi sitaki, unamwambia hapana, ukifa mtu anasema bwana hebu niache. Unamng'ang'ania mtu. Sio kibiblia hiyo. Maandiko anasema mna juhudi nyingi katika Bwana lakini si katika maarifa. Lazima kila unachokifanya kiwe na maarifa. Yesu alivyowatuma kusema tuang'ang'anie watu kuwahudumia. Alisema ukifika tafuta mahusiano, tangaza amani kwamba Bwana nilicho nacho ni hiki. Je, uko tayari kukisikiliza? Nina uponyaji hapa Bwana, we shehe, najua wewe sio Mkristo, mimi ni Muislamu, wewe Muislamu mwenzangu, lakini natamani kukuhubiria. Je, upo tayari kunisikiliza? Akisema sitaki, usianze kumlazimisha, ondoka. Akisema Bwana ninataka kusikia, anza kumfundisha. Usiogope tu kwa sababu mtu amevaa barakashia na kanzu ukasema huyu hahitaji neno la Kristo. Kuna wengine wamevaa lakini wanahitaji kusikia kitu cha tofauti. Wanadhani ya kwamba kitawasaidia. Kwa nenda na kamwambie Bwana mimi nataka kukuhubiria. Hata wao si wanatufuataga sana, nataka tukuswalishe tuone kama unaweza kusikia. Ukikubali naona pigwa lakini na wewe unaenda kumwambia Bwana mimi nataka nikusikilizishe na mimi nikusikie. Ni lazima kuwa kuna makubaliano ya mtu mmoja aliyebeba muujiza na anayetakiwa kupokea muujiza. Lazima kuwa kuna mawasiliano. Ndio maana Yesu hakufika tu akaanza kuwavamia watu na kuwaponya. Wewe unadhania Yesu asingeweza kuponya mji mzima kwa dakika moja? Angekuwa na uwezo wa kusema nimeingia hapa Bethsaida, watu wote wapone. Angeshindwa? Wote wasingepona. Hapa anaenda Kapernaumu, anaambia watu wote wapone, anaondoka. Anashuka kule Sidon na Tiro, anaambia watu wote wapone. Anaondoka anaenda Nazareti, anasema watu wote wapone. Si ingekuwa ni program ya mwezi mmoja tu amemaliza, amewaponya watu wote. Hata singehangaika kuzunguka, angesema hivi, hapa niliposimama, nasimama kama mimi Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naamuru dunia nzima wagonjwa wote wapone. Kuna mwenye ambaye hatapona. Lakini haikuwa utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu ni lazima kwa kuna mawasiliano na makubaliano kati ya anayeponya na anayeponywa.
Na ndio maana tunazunguka kutafuta mahusiano ya kukubalika. Ndio maana tunaenda kuhubiri. Hivi unajua kwa nini watu tunahubiri? Tunasimama tunahubiri, tunatafuta anayesikia akubali, awe na amani ya kupokea. Halo?
Amen.
Hivi kwa nini nikifika hapa nawaambia anayetaka kuokoka aje hapa mbele? Kwa nini issue sala ya toba tu? Kwa nini singekuwa kipengele katika ibada unaambia haya kutakuwa kuna kipengele cha kuongozwa watu wote sala ya toba? Hivi uko fikiria? Kwa nini tuanze kuchambuana chambuana, anayetaka kuokoka apite mbele? Si unawanyanyua tu kijanja janja unaongoza sala ya toba. Kwani nyumbani kwako kama lazima uwaambie watu wote waokoke? Si unawaambia jamani naomba tuombe, kabla sijaomba jamani nawapitisha sala ya toba kijanja janja, sema ni Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hiyo sio sala ya toba. Lazima kuwe kuna makubaliano, Bwana niko tayari kugeuka na kuanza upya, nipo tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi. Lazima kuwe kuna makubaliano, ndio sala ya toba ifuate baadaye. Ukimkataa, na ndio maana kuna wazo la kumkataa ama kutokumkataa. La sivyo kama ingekuwa unaweza kupitisha sala ya toba kijanja janja, mbona mimi wangekuwa washaokoka wote familia yangu wote. Nasema jamani tuanze sala ya chakula, kabla tujaombea chakula naomba tufuatishe haya maneno. Nasema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha chakula. Tuanze kula. Alafu sasa tayari nishaongoza sala ya toba hapo nimemaliza. Mambo hayaendagi hivyo. Lazima mtu mmoja awe na utayari wa kupokea ndio aongoze sala ya toba. Na ndio hivyo hivyo Yesu alivyowatuma wale mitume tena shara, baadaye akawatuma wale 70, akawagawa, akasema mkifika cha kwanza tafuta amani, makubaliano ya kihuduma. Amani iliyokuwa naongea hapa ni makubaliano ya nini? Ya kihuduma. Yaani wewe huwezi ukasema hivi, nyumba ya pili pale kuna mtu yuko hoi, baba naomba tumuombee kimya kimya apone kule kule. Haiendagi hivyo. Lazima kuwe kuna mawasiliano ya kihuduma kati ya mtu anayeombewa na anayeomba. Kama sio yeye basi mtoto wake wa karibu sana aseme naomba muombee mama yangu, naomba muombee mjomba wangu. Lakini unaweza ukatoka tu karusha kombola likampata mtu. Utaratibu uko hivi, ni lazima tuwe tuna makubaliano. Ndio maana Yesu akawatuma mitume akamwambia mkifika lazima kuwe kuna makubaliano ya kupokelewa kati ya mtumishi na anaenda kuhudumiwa. Lazima muwe mnapokea, kuwe kuna amani ya makubaliano ya kihuduma. Akasema ukifika tangazeni amani. Alafu akasema amani ikiwepo,
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo.
Amani iwemo
nyumbani humo. Na akiwamo mwana wa amani.
Akiwamo mwana wa amani.
Amani yenu itamkalia.
Amani yenu itafanya nini?
Itamkalia.
Itamkalia.
La hayumo.
La hayumo.
Amani yenu itarudi kwenu.
Amani yenu itarudi wapi?
Kwenu.
Nini maana yake? Kwamba mchungaji ama mtumishi anapokuja anatangaza amani, anasema mahusiano ya kihuduma. Ukisema ndio ile amani ama ile mahusiano ya kihuduma, iwe ni uponyaji, iwe ni kuinuliwa, unaondoka unaenda kukukalia wewe uliyekubali. Anasema la, amani hakuna. Anasema hiyo amani itawarudia wapi? Kwenu. Nini maana yake? Kama amani hakuna mahusiano ya kihuduma, ule uponyaji, hata kama mchungaji ana uponyaji, hawezi ukapona. Na ndio maana panaweza pakawa na wagonjwa 100 wakapona wagonjwa 10. Ni mpaka amani iwepo. Amani iwepo. Namfurahia mchungaji mmoja, sio wa Tanzania. Yeye kabla hajaja kuombea wagonjwa huwa anawatuma watumishi wake. Wana kitu kinaitwa healing school. Healing school. Kitu kama hicho. Healing school ama healing ministry. Anawafundisha wale wanaoumwa namna ya kupata muunganiko na mtumishi wa Mungu anapokuja kuombea. Wale wachungaji wanapiga shule, wanapiga shule, wanapiga shule. Na ndio maana yule mchungaji akipita sasa hapa, akija yeye akigusa watu wote wanaamka. Kwa sababu alishamtanguliza mtu ambaye anaenda kutengeneza utayari wa mioyo ya watu kuhudumiwa. Anawapa siri ya muunganiko. Akasemaje tena?
Basi kaeni katika nyumba Hiyo hiyo.
Kaeni kwenye nyumba hiyo hiyo.
Mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Endelea.
Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
Wakiwakaribisha kuleni vyakula vilivyo mbele yao.
Waponyeni wagonjwa waliomo.
Hebu kwanza tuanze. Kwa kuna mahusiano pia ya mchungaji kula chakula chako. Amesema hivi, wakifika wawekee msosi mbele, alafu kuleni, alafu mkila ponyeni.
Waponyeni wagonjwa waliomo. Waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Kwa hawa watu kuna mahusiano ya wewe mtu anayeombewa na anayeomba. Sawa sawa. Yaani hakikisha nimekuja nyumbani kwako, tamani nile hata chai, hata kama ina sukari, sukari hamna, imeisha vitu, weka, tambia mchungaji kunywa hata maji ya moto yanyoshe utumbo. Kuna muunganiko sio wa kawaida. Kuna muunganiko sio wa kawaida. Watu hawajagundua hiyo siri. Watu wao wanasema hivi, kwa sababu mchungaji ana uwezo wa kununua soda, mimi nikimpelekea soda, hii soda sasa hii mchungaji kitu gani wakati anaweza kununua kreti zima, mimi nikimpa hii soda? Sikiliza nikwambie, hakuna kitu chenye muunganiko wa uponyaji kwa mtu kama we mtu unayetaka kupona. Unapomfuata mtumishi wa Mungu, nenda na kitu. Ni siri hiyo. Ni siri hiyo. Na ndio maana watu wengi waliogundua siri wakija kwenye meza ya mchungaji wamebeba na sadaka yao. Haji mikono mitupu tu. Unakuja, mimi kiuno kinauma na tumbo linauma. Pokea pokea uponyaji, asante nimepona. Jamani nimepona. Nilikuwa siwezi kufanya hivi, nimepona. Haya baadaye. Usiende hivyo. Usiende hivyo. Unapoenda kwenye meza ya mtumishi wa Mungu, hakikisha umebeba kitu kina muunganiko na uponyaji wako. Unachokibeba sio kinachomfaa mchungaji, unabeba kilichoujaza moyo wako. Ukisema kinachomfaa mchungaji, inamaanisha mchungaji anaweza kala chakula anachotaka, lakini nikwambiaje, jambo la wewe kupeleka ni la kiroho. Na ndio maana ukisoma maandiko, siku moja nilikuwa nina hudumu mtu mmoja, Mungu akanifunulia kitu cha ajabu sana. Ukisoma maandiko anasema hivi, zawadi humpa mtu kibali. Zawadi humpa mtu nini?
Kibali.
Kibali. Kwamba unapoenda ukamtolea mfano kwamba leo umealikwa na mkuu wa nchi, rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, umealikwa njoo. Hivi yule mama anashindwa nini? Anakula anachotaka, anavaa anachotaka, anahudumia kila kitu. Akili yako utasema hivi, hata nikienda nikampa chochote hivi sasa si anavyo vyote? Usije ukajidanganya hivi. Zawadi ni jambo la kiroho. Hata kama mnaonaga na mavaa manguo ya gharama vile, mbebee hata kitenge cha shilingi 10,000, mbebee. Mwambie mama, umeniita, ninayo zawadi hichi kitenge, najua nguo zako ni za gharama, lakini hichi kitenge hiki hata ukaweka chini ukajifutia hivi miguu kinatosha. Na kuhakikishia atakichukua kile kitenge, na nakwambia jina lako litakaa kwenye moyo wako, hata kusahau. Akija atasema, jamani wamama wote habari za leo, yule aliyenipa kitenge yuko wapi? Aliyenipa kitenge yuko wapi? Zawadi humpa mtu kibali.
Amina.
Zawadi humpa mtu kibali.
Amen.
Kwa unapoenda kwa mtu haijalishi na nini. Haijalishi na nini. Mimi nilikuwa nakuja hapa napokea zawadi. Watu wangu nawahubiria. Mwingine anakuja na yai, pia mchungaji, sina hela lakini kuku wangu alivyotaga tu namwangalia, anambia taga haraka, nataka kwenda kanisani, hilo yai nataka nimpelekee mchungaji. Anamuhimiza kuku atage haraka. Anamwomba kuku kama inawezekana utage mawili mchungaji, ili apate mahesabu ya balance, apige la kwanza na la pili.
Na anakuletea yai. Na nilikuwa napokea kwa moyo wa shukrani, na huyo mtu ananikaa. Kwa sababu gani? Sio kwamba nampendelea kwa ajili ya alichonipa, lakini ni Biblia, sadaka ya zawadi humpa mtu nini? Kibali. Kinachotolewa zawadi ni kwa mwanadamu, lakini kinachotolewa kwa Mungu kinaitwa sadaka. Vivyo hivyo hata sadaka humpa mtu kibali. Na ndio maana tunaona Kain alikataliwa kwa ajili ya sadaka yake, Habili alikubaliwa kwa ajili ya sadaka yake. Kwa sadaka huwa inampa mtu kibali. Lakini kwa binadamu mwenzio zawadi inampa mtu nini? Kibali. Na ndio maana wale watu ambao wanaendaga wanataka labda zamani, sisi zamani mimi nisha experience hiyo. Kule kijijini kwetu kule sisi Wabena tuna ukarimu sana. Sijasema wengine sio wakarimu, kila mmoja analijua kabila lake. Siku kipewa mic na utasema na sisi kabila letu wakarimu. Ninaongelea kabila letu sisi. Ni wakarimu sana. Na kanuni ambayo wanayo huwa hawaendaki kwenye nyumba ya mtu mikono mitupu, hata kama anapita kusalimia. Atapita hata hapa atakatakata kuni, hata apite na kakuni kamoja, anafika lazima aweke afa aingie kusalimia. Yaani ile tu kwamba amekuja amebeba kale kakuni ni heshima kubwa sana kwenye hiyo nyumba. Ni heshima kubwa sana. Anakuja atamwaga tu. Yaani atakuja amebeba kakitu, hata kama atakuja amebeba kikombe namna hii kimeweka kina mahindi, hata yani mradi aje na kitu, na huwa kinampa kibali. Anaweza akakaa hata wiki nzima, heshima yake inabaki pale pale, wakati alikuja na kitu kidogo. Lakini kuna maninja huwa wanapitaga wenyewe wanajidai hawajali, wanakuja tu mikono mitupu, afa anakaa wiki. Siku ya kwanza tu mnaanza kumpimia, huyu anaondoka lini? Kibali humpa mtu nini? Zawadi humpa mtu nini? Kibali. Wewe jaribu hili kuanzia leo. Pita kwa Mayombo hapa CCP. Kila siku nampa bwana Mayombo, shika hii tai bwana. Shika tai. Kesho Mayombo bwana shika hiki. Ila msio wanawake. Wanaume sana. Inampa mtu kibali. Hata ukimuuliza Ima hapa alivyompata Blessing lazima alikuwa anaenda anarusha rusha vizawadi. Au naongea uongo? Na hivyo walikuwa wanasoma wote. Kwa hiyo mnajua pale kantini pale kunywa chai. Blessing mwenyewe anakunywa chai na maandazi, kumbe unapangiwa karata. Kumbe unasetiwa. Na utakapokuja kumwambia bwana nataka kukuoa, hawezi kukatalia. Ndio maana leo uko naye. Lakini ungekuwa unaenda utoe zawadi, usingepata kibali. Sababu kangekuja kajamaa ka mwaka wa kwanza tu, pshu, kama kicheche kangeondoka nao. Wewe unang'aa macho. Zawadi humpa mtu nini?
Kibali.
Kibali. Hallelujah.
Amen.
Sasa angalia, hata mtumishi wa Mungu, mahusiano yako na mtumishi wa Mungu lazima umaintain mahusiano yako. Tuendelee kwanza kidogo.
Na mji wowote mtakao uingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo.
Hebu rudia tena.
Na mji wowote mtakao uingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo.
Tokeni humo.
Nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakunguta juu yenu.
Yes.
Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Akasema hivi ya kwamba akija asipopata amani mkamkataa, hata mavumbi ya miguu yenu fanya nini? Kunguta. Kwa sababu gani? Hamna muunganiko tena wa kiroho katika huduma kwa mtu ambaye amekukataa.
Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, Ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu.
Yes.
Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi.
Yes.
Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu? Awasikilizaye ninyi
Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi.
anisikiliza mimi, Naye awakatae ninyi
Naye awakatae ninyi anikataa mimi.
anikataa mimi, Naye anikatae mimi amkataa yeye
Anikatae mimi amkataa yeye Aliyenituma.
aliyenituma.
Wangapi wameelewa hii? Umeelewa hiyo? Ya kwamba angalia, mahusiano ya kumkubali mtumishi wa Mungu ama kumkataa yako kwenye kona ipi? Wangapi hivi wangapi ulishamkataa mchungaji? Mimi hapo nilikataa. Wangapi walinipokea wakanipokea, hawajawahi kunikataa, walinipokea. Mna uhakika? Mna hakika? Ambao mjanipokea mna hakika? Nyosha mikono juu namna. Ambao mmeshanipokea, yani mmenipokea, mnyoni mimi nimenipokea. Hamna kwenye kesi kwenye kataa. Haya. Waliokuja Morning Glory wiki hii, nyosha mkono. Ambao hawajaja, nyosha mkono. Haya. Maana kumpokea mchungaji ni kuyasikia anayoyaagiza. Halo?
Amina.
Unaweza ukasema hivi, mbona nakataliwa na Bwana? Maandiko yanasema hivi, anayewakataa ninyi anikataa mimi Yesu. Anayenikataa mimi Yesu anamkataa yule aliyenituma. Watu wengi huwa wanadhani wanaweza kumkataa mchungaji wakamkubali Yesu. Hamna hiyo kitu. Maandiko yanasema hivi, ukimkataa mchungaji umemkataa aliyekutuma. Yaani mimi nimetumwa. Morning Glory, kwani mimi ninafaidika nini na wewe kuja Morning Glory? Hivi Morning Glory ni wazo la Pastor Myamba? Ni wazo la nani? La Mungu. Kwa nini amelisema Pastor Myamba? Ametumwa. Unadhani ukikataa kuja Morning Glory umemkatalia Pastor Myamba? Umemkatalia nani?
Mungu
aliyekutuma. Sasa hapo ndio kuna muunganiko wa uponyaji wako. Nini maana yake? Umekataa amani. Anasema tangazeni amani. Umemkataa Mungu. Nikikwambia hivi, hakikisha unakuja kwenye ibada. Usipokuja hivi, wewe ukija kwenye ibada ni ajenda ya Pastor Myamba? Ni ajenda ya nani?
Ya Mungu.
Umemkataa mchungaji aliyeleta ujumbe wa Mungu, umeukataa ujumbe wa Mungu na umemkataa aliyemtuma. Lazima hiyo siri ifichuke kwenu. Kwa hiyo utakapokuja, kwa mfano nilikuwa natolea mfano kwa mmoja wetu hapa, nikamwambia nashindwa kukuombea. Kwa sababu gani? Nimekosa muunganiko wa kukuombea, lakini rudi kwenye system, halafu nitapata muunganiko. Kwa sababu gani? System, unapomwambia rudi kwenye system, anarudi kwa Mungu mwenyewe. Lazima aende kwa toba kwamba naomba nirehemu kwa sababu nilimkataa mtumishi wako. Utakapompokea mtumishi wa Mungu, unampokea aliyemtuma. Sikia nikwambie, watu wengi ninawapa maelekezo. Maelekezo hayo sio yangu, ni ya Mungu aliyenituma. Halo.
Amen.
Ni maelekezo ya aliye Ukikataa maelekezo ya aliyetumwa, umekataa mahali ambapo taarifa zimetokea na umemkataa aliyezitoa taarifa.
Aliyekutuma.
Nataka leo nikwambie kitu, sijui kafitinika na Mungu. Na ndio maana katikati yetu hapa kuna wachache wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Fuatilia wanaofanikiwa ni wale wanaosikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Maana wanasikia kutoka kwa Mungu. Angalia wale ambao wanapitia changamoto, hawasikii. Wepesi kupuuzia, yani wamefanikiwa kuitofautisha sauti ya mchungaji na Mungu. Yaani wanaona hamna mahusiano kati ya sauti ya mchungaji na Mungu. Sikiliza, siku utakapoona kwamba hakuna mahusiano ya sauti ya mchungaji na Mungu, ndio siku ambayo umeanguka anguko lisilo la kawaida. Lazima uwe najua mahusiano ya mchungaji ama ya mtumishi wa Mungu na Mungu. Akasema wakiwa katani. Wakiwa katani. Yule tajiri alimuombaje Baba Ibrahim? Mtume basi Lazaro ashuke kule akawaambia wale watu waache njia zao mbaya, maana hali ya huku ni mbaya. Alijibiwaje? Kule chini, usiposikia kule kuna watumishi, usipowasikia wale, hakuna utaratibu wa kumtoa mtu mbinguni akamhubiria mtu ambaye kuna watumishi kule, hamna. Usipotusikiliza sisi watumishi, ujue unapoteza nafasi yako hata ya maombi yako binafsi. Na ninapoongelea watumishi haimaanishi kwamba anajiongelea mchungaji tu. Kuna level Mungu anaachilia maono yake kwa mchungaji wa kanisa. Mchungaji na yeye anaachilia maono ya Mungu kwa watu wa chini. Kuna nafasi za kiroho na za kiutawala, zote ni nafasi za Mungu. Leo hii usipomsikiliza mkurugenzi wa huduma, usidhani unambishia yeye. Usipomsikiliza CP wa kanisa, usidhani ya kwamba unambishia yeye, unajifitinisha na Mungu. Lazima tutengeneze kanisa lenye hofu. Linaposikia sauti ya kwamba huyu ni katibu wa huduma, ajue ni nafasi Mungu ameiweka. Nini maana yake? Unaweza ukajifitinisha na Mungu kupitia hiyo nafasi, ama ukajipatanisha na Mungu. Mmoja anayenielewa aseme amina.
Amina.
Nimezimisi amina zenu kwa sababu hamzisemi. Rudia tena, sema amina. Bado sijazifurahia zaidi, semeni tena amina. Furaha yangu tu ni kwamba mnanisikiliza kweli kweli. Naweza nikashuhudiwa watu mnanisikiliza. Nilizimisi tu amina. Nimesema hivi, mahusiano ya Mungu na wewe yanaanzia kwa nani? Rudia tena, mahusiano yako na Mungu yanaanzia kwa nani? Kwa watumishi wake, kuanzia mchungaji na kila anayeitwa kiongozi wa huduma, nafasi ile imewekwa na Mungu. Sikia, mwambie jirani yako, kila nafasi katika kanisa imewekwa na Mungu.
Kila nafasi katika kanisa imewekwa na Mungu.
Ukipigana na mtu yote kwenye nafasi, unapigana na Mungu mwenyewe.
Ukipigana na mtu yoyote kwenye nafasi, unapigana na Mungu mwenyewe.
Mwambie hivi, jirani, hawa wanaoitwa viongozi hawa,
Jirani, hawa wanaoitwa viongozi hawa,
waangalie kwa jicho la tatu.
Waangalie kwa jicho la tatu.
Mungu anawaangalia kama yeye.
Mungu anawaangalia kama yeye.
Ukiwakataa umemkataa Mungu.
Ukiwakataa umemkataa Mungu.
Ukiwapokea umempokea Mungu.
Ukiwapokea umempokea Mungu.
Unajua kuna watu hawaelewi, wengine ni wepesi sana kwenye makanisa kukwamisha mambo yasiende. Si pia anaongea hiki ama mkurugenzi anaongea hiki, anadharau. Anadhani ya kwamba unayemdharau ni mwanadamu, unamdharau aliyetumwa kwako. Ile tu huna amani naye, inamaanisha umezuia, umeblock uwepo wa Mungu usipenye kuingia kwenye maisha yako. Na kati ya uvamizi wa kiroho, nasema hivi, ni kati ya uvamizi wa kiroho ambao Lucifer atashuka mwenyewe kuweka kwako na akafanikiwa, ni ule ambao utaanza kupigana na kiongozi. Unajua kuna watu nakushangaa, mimi simpendi CP, ama mimi simpendi si mkurugenzi, ama mimi, yani hiyo ni shetani mwenyewe amekuja kukufitinisha na Mungu. Yaani kuna watu kwenye huduma, chagua tu kuwapenda. Penda viongozi wako wa seli, penda mashemasi, penda viongozi. Wewe amua tu kuwapenda tu, utaona maisha yako atakavyofunguka. Ukitaka kujiwekea lock kwenye maisha yako, anza kupambana na hawa viongozi. Unajua hawa viongozi muda mwingine tunapambana na watu, unaona kabisa hawa watu mbona kama wanatumika, mbona mapambano ni makubwa. Kuna watu unakuta kanisani wana tabia mbaya, wanapambana na viongozi, wanawajibu vibaya viongozi, wanafanya. Yaani hiyo kesi ikifika kwangu, ujue ushalichoka kanisa la HVC. Nasemaje? Siku napambana na kiongozi, Sasa taarifa zikifika kwangu inamaanisha umeshalichoka kanisa linaloitwa nini? HVC. Kwa sababu sitakuacha. Ila nilisema hivi, kama kiongozi na yeye ni mwanadamu, amekukosea, umeona kuna haki imetolewa hukumu sio haki, kuna uongozi wa juu. Sawa sawa, eh? Kuna uongozi wa juu. Kama katibu wa huduma ama msaidizi wake hawajakufanyia vizuri, kuna kiongozi wake wa juu yupo pale anaitwa CP. Nenda, mimi kiongozi huyu hajanifanyia vizuri. Ukiona na kwa CP haki imekosekana, kuna kiongozi wa juu kabisa kwenye huduma anaitwa mkurugenzi. Nenda kwa mkurugenzi wa huduma. Ukiona mkurugenzi ameshindwa kutoa haki kwa usawa, nenda kwa mchungaji. Ndio utaratibu wa kiroho hivyo. Lakini usipambane nao, unazuia baraka zako. Mchungaji akikuita njoo, usiende, usiende, nenda, nenda, utaona vitu vinafunguka. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Mapambano yako na mtumishi wa Mungu ni mapambano yako na Mungu. Mwambie jirani yako.
Mapambano yako na mtumishi wa Mungu ni mapambano yako na Mungu.
Kuna watu hawatii sauti ya mchungaji. Ninaongea hiki kama mchungaji wanakiignore. Alafu jioni unaenda, baba katika jina la Yesu, unashangaa kimya. Ndio wale wanakujaga, baba mimi sijielewi, nimemaliza kuomba, yani nalala tu. Yaani hata kama usingizi akajaja, yani bado naona tata sijazima, wazee washakuja wanaanza kuning'ang'ania shingo. Yaani wanakuambia maliza haraka. Tukukabe. Nini maana yake? Kuna mahali hapajakaa sawa. Kuna wengine ukiwaita leo hawaji. Hakikisha unatafuta mahusiano mazuri na mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakikisha unawaheshimu watumishi wa Mungu. Juu ya kwamba katikati yao kuna hatima yao. Katikati yao kuna hatima yako. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa? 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 Ukiitwa na mchungaji kimbia. Ukiambiwa acha, acha. Ukipewa ratiba ya kanisa fuata. Umeshindwa kufuata, nenda kajieleze kwa kiongozi wako, itakusaidia sana. Usipotee ukakaa kimya, nenda kwa kiongozi. Viongozi wako wengi. Mwambie kiongozi, nimeshindwa kuja leo, nilikuwa na changamoto 1 2 3. Yaani wewe ni mtu bora sana kuliko wale wanaopoteaga. Hata anakuja Jumapili, anakuja Jumapili. Yaani ile Jumapili ambayo umekuja haujatoa taarifa kwa wenzio, unapoteza muunganiko wako wa uponyaji. Kama kuna jambo sema tukujue ni sehemu yetu, ila kuna changamoto inaendelea na wewe. Kuna mmoja ananielewa?
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.